So nadhani vipindi vimekuwa vimegawanyika mara mbili. Kwa mfano kipindi cha kwanza dakika 45 nadhani kilikuwa kipindi cha Ahli zaidi yani. Kwa hiyo Simba hawakufanya vizuri sana katika mechi hii kwa dakika 45 za kwanza, na nadhani ungeweza ukaona kweli kulikuwa kuna possibility kubwa ya Ahli kupata hata goli mbili tatu kwenye first half. Focus ilikuwa ni ndogo sana katika mchezo kwenye dakika 45 za kwanza, but nadhani kidogo kidogo momentum wameweza kugain momentum na mabadiliko, na nadhani pia hata kwenye selection ya team sometimes unaweza kuona kwa kuna baadhi ya wachezaji wapo katika kiwango kile kile, ukataraji atakuwa na yule ni yule yule. Kuna baadhi ya wachezaji of course wamezoeleka kuonekana wachezaji wazuri, lakini hawakuwa kwenye viwango vyao. For instance, nadhani mchezaji kama Shomari, nadhani he's tired. Kuchoka kwake ambako nazungumza mimi ni kwamba game haikuwa katika sehemu yake. So to me naweza kusema kwamba sehemu zote mbili, kwa mfano kwenye fullbacks zote mbili zilikuwa zina doubt kubwa sana, lakini pia Simba ilicheza ikiwa na mapungufu katika sehemu ya midfield, kwa sababu ukimwacha Ngoma peke yake bado timu wale defenders walikuwa wanafikiwa sana, and that's why umeweza kuona hata second half mwalimu amemtoa Mzamiru kwa sababu bado alikuwa atimizi majukumu yake. So ingizo la Kanuti, Kanuti kaingia pia akafanya vizuri sana. Na alikuwa yeye anafika katika matukio muhimu ambayo mwenzake alikuwa hafiki. So that's the game is.
Kwangu mimi swali la mwisho. Nini ni shida kwa Simba? Ni wachezaji wenyewe au ni mfumo wa mwalimu? Sababu bao 5 kwenye mechi 3.
No, of course sometimes huwezi kusema kitu kwenye standard ya game ama quality ya game kama Ahli ishindwe kufunga. Yani no, haiwezekani. So makosa yanatokea na makosa yanapotokea basi mabao yanapatikana. Mchezaji iko hivi, mchezaji anaweza kaamka ukategemea mazuri kutoka kwake, kwa sababu mwalimu anakaa na wachezaji the whole week, sio umeelewa? Lakini watu wengine wote wanaokaa nje huku wao wanapanga timu yao, lakini mwalimu ndo anakaa na mchezaji wiki nzima. Sometimes wanasema hii team selection inakuwa ni gambling and sometimes substitution ni gambling, so huwezi kusema. Sometimes unategemea kuwa na kitu kizuri kabisa ni, lakini inakuwa sio. So muhimu ni kujua kwamba unakutana quality ya aina gani. So Simba kutana na quality kubwa sana katika mazingira ya kawaida. Nadhani umeweza kuona katika ligi ya ndani bado hawafanyi vibaya. Sometimes unaweza kawin pasipo kucheza vizuri, but the game is on.
Comment yako ni ipi sasa kuelekea katika mchezo wa marudiano hawa wa tarehe 24?
No, of course, moja kati ya vitu ambavyo inatakiwa ni focus. You need to focus. La msingi ni kufocus katika hii game kwa sababu game haijaisha. Ndio maana nikasema the game is on. Haijaisha. Kama Simba ameweza kufunga goli mbili katika uwanja wake wa nyumbani, they can score tena kwa sababu 45 minutes last hizo za second half na hizo dakika 15 20 za mwisho umeweza kuona Simba wamepress sana katika kwenye lango la Ahli, wamegonga nguzo, wametupa nafasi. So mwisho wa siku katika mazingira ya kawaida they have to focus kwenye hiyo game inayofuata, kwa sababu football is a game of tactics, mbinu. Kama mwalimu Robertinho alicheza vizuri katika mechi dhidi ya Wydad, he can play better pia katika mechi dhidi ya Ahli Cairo. Yeah.